Kitu gani ambacho mmeona tunafeli wajasiriamali katika mambo ya marketing and branding, kwa sababu wajasiriamali ni wingi, lakini kila mtu analalamika kama mie sina soko, sina soko, mtu hapati mtaji, kitu kama hicho.
Pendekezo, umeeleweka hilo?
Suggestions, kutokana na maongezi ya leo naona uongozi wa SIFCA na mapanelist wetu na watu wengine wanaweza wakashirikiana ku create entrepreneurship platform ili kuwa rahisi kuwepo linkage na networking baina ya stakeholders pamoja na entrepreneurs ili kurahisisha kazi zao. Asante.
Kwa jina naitwa Hudhaifa Ali Hamdan, ni mmoja ambaye nimeshiriki katika mafunzo ya leo ambayo yanahusu Uislamu pamoja na finance katika Uislamu. Kwa hiyo mafunzo haya yametufunza vitu vingi, mojawapo kujua Uislamu unasemaje katika mfumo wa pesa unavyokwenda, na pia vile vile tumejifunza jinsi gani unaweza ukachukua mkopo, jinsi gani unaweza ukalipa, lakini pia vile vile jinsi gani unaweza ukaweka ukaondosha hasara, lakini pia ukapata faida kupitia mfumo wa pesa, lakini bila ya kufanya riba na vitu vingine ambavyo havitakiwi katika Uislamu. Mafunzo haya yametusaidia kuonana na watu mbalimbali kutoka Zanzibar pamoja na Dar es Salaam na Tanzania bara kwa ajili ya kuja kushare na sisi, lakini pia tumeongeza network na watu wale kwa kushare na sisi vitu gani vinafanyika Tanzania bara, lakini pia vitu gani ambavyo tunaweza tukavifanya kwa Zanzibar. Lakini tumeona, tumejifunza pia moja ya changamoto ambayo watu tunakutwa nayo ni elimu. Kwa hiyo nadhani elimu hii inatakiwa izidi zaidi katika mashuleni, vyuoni, lakini hata katika mashirika ya kiserikali na sio ya kiserikali kutambua mfumo wa fedha ambao umegusiwa katika Kiislamu ili Muislamu yote akifanya kitu chochote katika mfumo wa fedha awe haendi katika kinyume na matakwa katika sheria za Kiislamu.
Naitwa Khadija Rashid Ali, ni CEO katika kampuni ya Salama General Trading Company. By professional ni accounting and finance. Nimekuja katika hii seminar ambayo inahusiana na mambo ya Islamic finance. Nimejifunza vitu vingi na zaidi amefocus katika mambo ya takaful. Takaful ni naweza kusema kama vile insurance ambayo lakini imejikita zaidi katika kufanya process zake in terms of Islamic. Kwa hiyo watakuwa ni kama bima za afya, bima za vifo, bima za nyumba, bima za kila aina, lakini itakuwa katika mfumo wa Kiislamu. Vile vile kuna mkopo ambao utakuwa unatolewa na mkopo huo utakuwa hauna riba. Kwa hiyo nimejifunza mambo hayo mengi na inshallah nitaweza kuwafanyia kazi na miongoni mwa katika kampuni ambayo naangaliwa kwa jicho lote katika kuweza kuiboresha ile kampuni yetu. Kwa hiyo nitaenda kwa ajili ya kupata mwongozo zaidi ili niweze kupata na mimi mkopo uweze kusaidia katika kampuni yangu. Asante sana.
Okay, mi naitwa Khadija Mohamed, ni mwanachama wa Zanzibar Women Chamber of Commerce. Na nimefurahi kwa kweli kujifunza kuja katika haya mafunzo, na kwa kweli nimejifunza vitu vingi tu, na katika kitu kimoja hapo nilichojifunza swala zima hili la takaful. Takaful kwa sababu sisi ni wanawake kama chemba, na ni not just katika chemba, lakini katika jamii yetu ya Kizanzibari, kwa sababu tunakuwa tunaishi katika misingi ya kusaidiana. Sasa hii nayo tumeona kumbe katika Uislamu unahimiza sana swala zima la kusaidiana. Na mnaweza mkasaidiana vipi? Mnaweza mkasaidiana kwa maana ya watu kuweza kupeana yale maendeleo. Aidha nikakukopesha pesa ama nikakupa mali yangu kama mimi uwezo nao na nikakupa wewe kwa maana uweze kuzalisha na kuweza kupata kipato, mwisho siku ukanirejeshea mimi, lakini katika muda ambao uliokubalika, mmekubaliana. Na muhimu zaidi watu ni kuingia makubaliano, kwa maana kuandikishana. Na jingine swala zima la vipi tunasaidiana, kwa maana naweza nikaa nina nafasi iko tupu tu nikakupa ili nayo ile iweze kukutumia ukaitumia wewe ikakusaidia wewe pamoja na jamii yako, kwa maana kunakuwa na ile sustainability, na hii ambazo pia nazo tunaziona katika hii mifuko yetu ya zaka, ambao ni mfumo wa Kiislamu unaotuhimiza sisi kutoa sadaka pamoja na zaka ili zile pesa ziweze kuwasaidia wale wengine ambao hawanacho.
Ya, kwa jina naitwa Hamida Musa Said, ni mhitimu wa Islamic Banking and Finance katika chuo cha Zanzibar University mwaka 2019. Ya, katika quarter section ya Islamic Today tumejifunza mambo mengi ikiwemo kwa Takaful Islamic Insurance. Islamic Insurance ni product nzuri ambayo pia Inataka kuanza au ishaanza practice zake hapa Zanzibar. Nashauri kwa watu waitumie kwa sababu ni tofauti na conventional insurance, kwa sababu Islamic insurance itakusaidia wewe hapa, kama haijakusaidia wewe itamsaidia Muislamu mwenzio au maskini yoyote, tofauti na bima ya kawaida. Bima ya kawaida kama umelipia gari kwa ajili ya kupata ajali, ajali haijapata gari, imefika mwisho wa mwaka, ile pesa uliolipia inaingia kwenye kampuni. Lakini Islamic insurance, pesa ile, mfano umelipia gari yako na haijapata ajali, pesa ile itasaidia maskini wengine, kwa sababu kabla ya kuingia katika kupractice hii Islamic insurance inabidi muingie kwenye mkataba. Kwa hiyo unakubali. Yani hii ni pool system, yani kama ni kapu la msaada tumeweka kwa ajili ya kusaidiana. Kama haijakufaa wewe itamfaa mwenzio. Mfano nchi za Malaysia wanaipractice hii Islamic insurance katika kutumia kama wanapita vyuoni. Mfano kuna wewe umelipia gari yako haijapata ajali, ile pesa yako mwisho wa mwaka wanapita mfano vyuoni, wanatafuta wanafunzi maskini wanawasaidia kuwalipia ada kwa ile pesa yako wewe, au wanatumia katika zile, kuna nchi ambazo zinakuta na mafuriko, mitetemeko ya ardhi, pesa ile itatumika kwa ajili ya kuwasaidia wale watu wanaofikwa na majanga. Au pia katika ukiumwa, wewe umeumwa lakini pasenti yako ni ndogo, kuna Muislamu mwingine hajapata au kuna memba mwingine hajapata maradhi yoyote ndani ya mwaka, itachukuliwa pasenti ya yule mwenzio itaunganishwa na yako ili wewe upate matibabu zaidi, mfano kama kutibiwa nje au kama kuna gharama zaidi zimezidi kwako wewe, zitafidiwa kupitia yule mwenzio ambaye hajapata maafa. Hivyo ndo nilivyoifahamu zaidi Islamic insurance, na nashauri watu wengi wajiunge na Islamic insurance. Ni nzuri, itatufaa sisi pamoja na maskini wenzetu. Hatujapoteza bali tumeweka. Asante.